Yes, karibu sana kwenye BinaTv. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha habari zote ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana kwenye social media na mitandao yote ya kijamii. Wewe fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoweza kudondosha notification. Na leo bwana, na drop list ya wasanii wa hip hop ambao walifariki kwa kupigwa risasi sababu ya chuki, kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinasababishwa au kutuma location kwenye social media, vitu kama hivyo vinapelekea kifo chao, au kwa sababu ya chuki binafsi za watu kukatisha maisha yao. Na hapa nita drop list ya wasanii wachache ambao walishawahi kupigwa risasi kwenye miaka mbalimbali, na wewe utatuambia, najua wapo wengi, lakini hawa ni baadhi ya wasanii ambao list ya wasanii wa hip hop ambao walishawahi kufariki kwa kupigwa risasi miaka mbalimbali, nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, lakini mimi nikaamua kusogezea hapa mwana BinaTv tuweze kufahamu. Najua na wewe kitaani kwako kuna watu walishawahi kupigwa risasi, na weka hapo chini kwenye comment tuweze kwenda sawa. Shuka hapo, najua sitawamaliza wote, lakini nakusogezea rapa ambao miaka tofauti tofauti walifanya vizuri, lakini mwisho wa siku walikatishwa maisha yao, na kwa sababu ya vitu mbalimbali, visasi, marafiki walionao wa karibu walikuwa na wanaonea wivu kwenye maendeleo yao, na mwisho wa siku walikatishwa maisha yao. Na kinachotajwa kuwa ni sababu kubwa sana hivi vifo ni chuki binafsi, vile vile kushare location kwenye social media network, vitu kama hivyo imekuwa ni kichocheo kikubwa sana ambacho kinasababisha hawa rapa mara nyingi sana kupoteza maisha. Kubwa zaidi bana ni kuhusiana na AKA ambaye alipoteza maisha akiwa na umri mdogo sana, miaka 35, ambaye amepoteza maisha. Sababu ya kifo chake ni kuwa alishare location, vitu kama hivyo, na mwisho wa siku kwa sababu ya chuki ya watu binafsi wakaja kumpoteza, vitu kama hivyo, na yeye alipigwa risasi. Sababu za kifo cha AKA, sababu kuu ni chuki, visasi, vile vile kushare location kwenye social network. Ukiachana huyo bwana, kuna mtu mwingine ambaye amefariki ambaye anaitwa Takeoff. Alifariki Novemba 1, 2022 akiwa na umri wa miaka 28 tu huko kwenye mji wa Austin, Texas. Moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa rapa. Huwezi kuongelea mziki wa rapa uweze uache kumtaja Takeoff. Ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kwenye hiyo miaka ya nyuma, kwenye miaka 2021, miaka 2021 kurudi nyuma, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa rapa bana. Ukiachana huyo, kuna mwingine anaitwa pia bana, ukiachana huyo mwingine ambaye aliweza kufariki kwa kupigwa risasi bana ni Nipsey aliyofariki Mei 31, 2019 akiwa na umri wa miaka 33 tu. Inaonekana bado umri wake ulikuwa unaruhusu sana, kwa sababu huwezi kuwa unaongelea mziki wa rap kuacha kumtaja huyo Mnyamwezi, kwa sababu inaonekana umri wake ulikuwa bado mdogo, kwa sababu alikuwa anafanya mziki fulani hivi wa kwenda, ndio maana alitumia miaka 33 tu kuweza dunia kuweza kumtambua anachokifanya mpaka anafariki kwa sababu ya tarudi kule kule, sababu ya kifo chake ni chuki, visa na vile vile marafiki ambao tunakuwa tuna share nao location, vitu kama hivyo inasababisha kifo cha huyu rapa, anaweza kupoteza maisha, kitu kama hivyo. Ukiachana huyo, kuna mwingine tena ambaye aliweza kufariki kwa kupigwa risasi. Ni nani? Mwingine bana ni Pop Smoke ambaye alifariki mwezi wa pili mwaka 2022 huko Los Angeles akiwa na umri wa miaka 20 tu. Inaonekana bwana huyu mtu alikuwa anafanya vitu vya maana sana, kwa sababu mpaka anatumia miaka 20, kwa sababu tunajua vijana wengi wanafikisha miaka 20 bado hawajajua ndoto zao, lakini huyu jamaa alitumia miaka 20 tu kuweza kujua anafanya nini mpaka anaweza kuwa maarufu, anashika wanasema anashika kijiji chake mpaka sasa hivi. Inaonekana bana ni mtu ambaye atakumbukwa sana kwa mziki wake aliokuwa anaufanya wa rapa. Ukiachana huyo bana, kuna mwingine tena ambaye aliweza kufariki dunia kwa kupigwa risasi, anaitwa ni Mnyamwezi fulani, anaitwa Op Op and Away. Alifariki Juni 18, 2019 huko Florida akiwa na umri wa miaka 20 tu aliweza kufariki bana, vitu kama hivyo. Inaonekana bado umri wake ulikuwa mdogo sana, alitumia miaka yake 20 tu kuweza kufikisha ndoto zake au kutimiza ndoto zake, walimwengu waweze kumjua anafanya nini. Pia bana, inaonekana bado umri wake ulikuwa unaruhusu. Ndarudi kule kule, bado nini sababu ya kifo chake? Kifo chake kilichangiwa wivu wa maendeleo, vitu ambavyo vinasababisha watu kuweza kupoteza maisha na rapa wengi sana kupoteza maisha, vitu kama hivyo, watu wanapoteza maisha yao. Tomba alikuwa anafanya muziki wao fulani hivi ambao kutumia miaka 20 tu kuweza dunia kuweza kutambua unachokifanya sio mchezo. Ina maana kuna kitu ambacho alikuwa nacho cha special kuweza kukitumia au kuweza kukionyesha kwa watu waweze kukubali anachokifanya. Kiachana huyo, kuna mwingine anaitwa huyu Mnyamwezi anaitwa Tupac. Ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kutake attention sana baada ya kifo chake, kwa sababu haikujulikana kabisa kwa sababu gani sababu ya kifo chake, lakini na yeye ni hivyo hivyo, chuki, wivu na marafiki wetu ambao tunakuwa nao wa karibu sana. Watu wanakuambia rafiki yako bwana, mara nyingi huwa naye Makini sana, kwa sababu anaweza siku moja kugeuka, kwa sababu rafiki sio ndugu. Anakwambia rafiki ndio kukaa naye makini sana. Rafiki bwana, sometime unatakiwa muangalie kwa jicho la tatu. Huyu Tupac ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na impact kubwa sana kwenye mziki wa rap. Ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanapendwa sana kwenye mziki wa rap. Ni msanii ambaye sijui nimzungumzieje, lakini ni msanii ambaye alikuwa anajua sana anachokifanya. Ukiachana hivyo bana, ambaye alikuwa na umri wa miaka 25 tu, aliweza kuonyesha ulimwengu nini ambacho anaweza kukifanya kwenye mziki wake. Anaweza kutumia miaka 25 tu kuweza kuonyesha kipaji chake kwenye jamii ambayo alikuwa anakaa. Nini ambacho anakiweza kwenye mziki? Alisababisha mziki wa rap kuweza kujulikana sana na kuweza kuwa mziki wa biashara kwake, kwa sababu alitumia miaka 25 tu kuweza kufanya vitu ambavyo anaviweza. Tupac alikuwa na miaka 25 tu, ilimtosha kuwa maarufu ulimwenguni, yani ilimtosha kuwa maarufu ulimwenguni, kuweza kujua au ulimwengu kuweza kujua nini Tupac ambacho anakifanya kwenye ulimwengu. Ukiachana hivyo bana, hii ni moja kati ya listi ambazo nimeweza kusogezea hapo, ambazo ni wasanii ambao waliweza kupoteza maisha kwa sababu ya kupigwa risasi. Lakini najua kwenye jamii yako, kwenye sehemu zako ambazo unachili, kuna vitu vingi sana ambavyo vishawahi kutokea. Unaweza kunidondoshia hapo listi kati ya wasanii. Najua wapo wengi, acha na wasanii, kuna watu wengi sana ambao walishawahi kufariki kwa kupigwa risasi. Dondosha hapo comment tuweze kwenda sawa, ambao unawajua. Sehemu ambayo unaweza kupata habari za uhakika sio sehemu nyingine, ni hapa hapa BinaTv. Wewe fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoweza kudondosha notification. Mwana Bina Update, bye bye.